Haya basi, tunazidi kuwakaribisha ndugu ambao mpo katika mtandao na wale ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusikiliza injili ambayo inahitajika watu wote wasikie. Tukiwa tunakaribisha Sabato, tunawakaribisha watu wote ambao mnatufuatilia, tunawakaribisha kwa dhati kabisa wakati tunaendelea na mafundisho yetu. Ah, Tunaomba msemaji, siko sawa? Uko sawa? Uko sawa. Basi niwakaribishe kwa dhati kabisa katika chaneli yetu hiyo ya Kusanyiko la Dar es Salaam kwa ajili ya mafundisho ambayo yanaendelea hapa Temeke Baraka. Kwa hivyo tunashukuru sana, leo tunakaribisha Sabato, maana Sabato imefika karibia. Tutakuwa tuna unabii wa Biblia ambao tunaona mbele yetu, maana hizi picha ambazo tunaziona hapa ni picha ambazo zimebeba mafundisho ya Mungu, na kama zimebeba mafundisho ya Mungu, basi tunahitaji watu wote tuweze kusikia injili ambayo tunakwenda kuhubiri kwa watu wote hapa. Sasa msemaji, ili tuendelee kingine tuanze, naomba nisaidie Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza.
Niko. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani.
zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kwa hivyo kabla ya vitu vyote, kabla tujaendelea na mahubiri yetu ambayo tunakuwa tukihubiri siku kadha wa kadha, na sasa kabla tujaendelea nayo, lazima tuanze na sala kwanza, maana sala ndio ufunguzi wa mahubiri yetu. Alafu kisha tuingie sasa katika huu ujumbe wa Mungu ambao unaonekana mbele yetu. Kwa hivyo popote ulipo, tusali sasa. Takatifu, takatifu Mungu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako ule mkubwa. Wewe ni Mungu wa rehema, umetujalia mvua ambayo ni baraka zako, ee Mwenyezi Mungu. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako mkubwa. Ee Mungu, tunakuomba pamoja nasi na yale ambayo tunakwenda kuyafundisha yasitoke kwetu, yatoke kwako. Tunakuomba ufungue akili za watoto wako wakapata kuelewa maandiko matakatifu. Uwe pamoja nasi na neno lako liweke kinywani mwetu. Tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi kama tulivyotangulia kusema tangu awali, tuna mafundisho ambayo mafundisho haya yanapatikana kwenye Biblia, na huu ambapo tunapoona mbele yenu ni unabii unaopatikana kwenye Biblia, wala hizi si picha za kiganga au za kichawi. Hapana, huu ni unabii ambao una ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambao kila mtu anahitajika apate kuusikia ujumbe huo, na kusudi akishaupata ujumbe huo ajue namna ambavyo atafanya kumfuata Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo niwakaribishe kwa dhati kabisa tunapokwenda kuanza sasa. Kamaji, hebu kwanza nisaidie kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili 1:19 anasemaje?
Niko. Inasema, mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza, ndiyo,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko
upasao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu,
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu,
haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, ndiyo,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza akatafsiri unabii kama vile anavyopenda yeye, maana mambo yote ambayo tutayazungumza ni mambo ambayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu na yale yaliyoandikwa yameandikwa na wajumbe wa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo vile ambavyo tunaenda kufundisha unabii huu, nataka niwaambie ya kwamba unabii ni kama taa inayong'aa mahali penye giza, na ukiangalia unafanya vyema. Maana kuna watu wameenda kanisani tangu wakiwa wadogo mpaka wamefikia utu uzima, lakini hivi vitu ni kwamba hawavifahamu. Na kama wewe umeenda kanisani tangu mdogo mpaka umefikia mtu mzima, na hii ni ngeni kwako, haufahamu, basi ujue ya kwamba wewe umeenda kanisani siku zote, hakuna ulichokipata. Sasa Mungu ni mwenye rehema, ameweza kujalia ili kusudi kila mtu apate kupata ujumbe huu. Wakati wa zamani, huu ujumbe unaelezea matukio ya siku za mwisho.
Huu ujumbe unaoona huu ni ujumbe unaoelezea matukio ya siku za mwisho. Kwa hivyo wakati wa zamani Mungu alipeleka injili yake katika ulimwengu, na baada ya kufikisha injili yake katika ulimwengu, wanadamu walimkataa Mungu, wanadamu walimkataa Mungu, na ndio maana Yesu akasema, hebu msomaji, nisaidie kitabu cha Mathayo, nisaidie kitabu cha Luka kwanza, Luka 21 anzia 20. Yesu alisema pale ambapo hatari inavamia watu, Yesu aliweka tahadhari mapema ili kusudi ambaye anaangalia hatari hiyo akiiona ajiokoe nafsi yake. Hebu soma andiko.
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu
Ndiyo, hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba
umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kuwa uharibifu wake umekaribia.
hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anawaambia mtakapoona mji wa Yerusalemu ukiwa umezungukwa na majeshi, mjue ya kwamba uharibifu wake umekwisha kukaribia. Kwa hivyo, hebu endelea na andiko hapo, anasemaje?
Ndipo walioko katika Uyahudi
Ndipo walioko katika huo mji
wakimbilie mlimani, na walio katikati yake
wakimbilie mlimani, na walio katikati ya mji huo wakimbilie nje,
wakimbilie nje, na walio katika mashamba
na walio katika mashamba wasifanye nini?
wasiuingie, wasiuingie.
Kwa hivyo wale ambao waliweza kusikia ujumbe wa Yesu wakati mji ulipokwenda kuvamiwa hawakuingia, na wale ambao waliona majeshi yakizunguka na walipata ujumbe wa Yesu walitoka wakakimbilia nje. Kwa hivyo wale waliobaki walikosa kusikiliza ujumbe waliangamizwa kwa upanga mkali. Kwa hiyo hata zamani ilikuwa hivyo hivyo. Hebu nisaidie kitabu cha Yeremia, Yeremia 4 mstari wa 7 anzia wa 5. Hata nyakati za mwanzo zilikuwa hivyo hivyo. Hatari inapokuja, Mungu anatuma ujumbe kwa watu, anawaambia nyinyi mtakapoona hiyo, kimbieni, tokeni katika mji huo. Hebu soma andiko, anasemaje?
Anasema simba ametoka katika kichaka chake,
Simba ametoka katika kichaka chake,
ndiye angamizaye mataifa,
ndiye aangamizaye mataifa.
ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake,
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake,
ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa,
ili aifanye nchi yote kuwa ukiwa, miji yako ifanye maganjo,
miji yako ifanye maganjo, asibaki mwenyeji ndani yake.
asibaki mwenyeji ndani yake.
Kwa sababu hiyo, jifungeni nguo za magunia,
Ndiyo, jifungeni nguo za magunia,
ombolezeni na kulia kwa uchungu,
ombolezeni na kulia kwa uchungu.
kwa maana hasira yake kali ya Bwana.
Ehe, hiyo ni ngapi hiyo?
8
Hebu soma tano juu.
Anasema 5, tangazeni katika Yuda, hubirini katika Yerusalemu
Ehe, tangazeni katika Yuda, hubirini katika Yerusalemu na kusema, pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana, ndiyo, jikusanyeni pamoja,
na kusema, pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana na kusema, jikusanyeni pamoja, tukaingie katika miji yenye boma,
tukaingie katika miji yenye maboma, tokeni bendera kuelekea Sayuni.
twekeni bendera kuelekea Sayuni, kimbieni mpate kuwa salama.
Umeona? Kwa hivyo hata hawa waliambiwa kimbieni ili mpate kuwa salama, lakini badala ya kukimbia wengine walibaki katika ule mji wa Yerusalemu. Simba alipoingia au majeshi yalipoingia katika Yerusalemu, yakaenda yakawaua na wengine wakachukuliwa mateka. Sasa tumepewa ujumbe mwingine, hebu nisaidie 24:15 Mathayo. Tumepewa ujumbe mwingine tena ambao sasa huu unatuhusu sisi. Wakati wa wale wanafunzi wa Yesu walipewa ujumbe, waliobaki waliuawa, na hawa waliokuwa Babeli waliopewa ujumbe, waliobaki waliuawa. Na sisi pia tuna ujumbe mwingine. Hebu soma andiko.
Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu
Ehe. Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile ambalo limenenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu.
asomaye na afahamu.
Kwa hivyo kuna chukizo la uharibifu limenenwa na nabii Danieli. Sasa tukitaka kujua ile chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, inatulazimu tuende katika kitabu cha Danieli ili tuende tukasome tuone chukizo la uharibifu, alafu tujue tunafanyaje, kama tutakimbia na sisi au tunafanyaje. Sasa niende kitabu cha Danieli 1:1. Tuanze sasa na unabii wetu hapa.
Tuanze na unabii wetu. Danieli 1:1
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
anasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
na Nebukadneza akiwa mfalme wa Babeli.
alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Kwa hivyo Nebukadneza alikuwa mfalme wa Wakaldayo wa Babeli, lakini Nebukadneza alienda Yerusalemu, akaenda akachukua mji wa Yerusalemu mateka. Sasa hawa watu wa Yerusalemu walikuwa wana matatizo gani, au Mungu aliwaacha kiasi gani mpaka mfalme wa Wakaldayo aende akawachukua watu wa Mungu mateka? Kulikuwa kuna shida gani? Hebu nirudie kitabu cha Nyakati, Nyakati wa Pili 36 anzia mstari wake wa 15. Watu wa Yerusalemu wakachukuliwa mateka na Nebukadneza. Ni kwa sababu gani wakachukuliwa mateka? Mungu, haiwezekani Mungu awaachie watu wake wachukuliwe mateka na Wakaldayo, nchi ya watu ambao wasiomjua Mungu. Sasa walichukuliwa kwa sababu gani? Walichukuliwa kwa sababu gani? Hapo ndipo kwenye shida. Walichukuliwa kwa sababu gani? Nyakati wa Pili 36 soma 15. Nyakati wa Pili 36:15
Nyakati wa Pili 36 yake ni ya 15 anasema, naye Bwana Mungu,
anasemaje? Naye Bwana Mungu, Mungu wa baba zao,
Mungu wa baba zao, akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
akatuma kwao kwa mkono wa wajumbe zake, akaondoka mapema.
akaondoka mapema na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake
Aliondoka mapema na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake.
na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
na kuyadharau maneno yake
na kuyadharau maneno ya Mungu na kuwacheka manabii wake,
na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Mungu juu yao,
hata ilipozidi ghadhabu ya Mungu juu ya watu wa Yerusalemu,
hata kusiwe na kuponya.
hata kukawa hakuna kuponya.
Kwa hiyo ataleta juu yao mfalme wa Wakaldayo
Kwa hivyo Mungu akaleta juu ya Yerusalemu mfalme wa Wakaldayo
aliyewaua vijana wao kwa upanga
aliyewaua vijana wao kwa upanga
nyumbani mwa patakatifu pao,
nyumbani mwa patakatifu pao,
asihurumie kijana wala mwanamwali,
asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe,
mzee wala mkongwe, akawatia wote mikononi mwake.
akawatia wote mikononi mwa Nebukadneza.
Na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu,
Na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo,
vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba za Bwana,
na hazina za nyumba ya Bwana, na hazina za mfalme, na wakuu wake wote pia.
na hazina za mfalme, na wakuu wake wote pia, akavileta Babeli.
Akavipeleka wapi?
Babeli. Akaiteketeza nyumba ya Mungu,
Akaiteketeza nyumba ya Mungu,
akaubomoa ukuta wa Yerusalemu,
akaubomoa ukuta wa Yerusalemu,
wakateketeza kwa moto majumba yake yote,
akayateketeza kwa moto majumba yake yote,
wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani.
wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani,
Na wale waliookoka kwa upanga
na wale waliookoka kwa upanga.
akawachukua mpaka Babeli.
Kwa hivyo wale waliookoka na upanga pale Yerusalemu, Nebukadneza akawachukua mateka akawapeleka mpaka Babeli. Kwa hivyo tunapoenda kusoma kitabu cha Danieli, tunasoma kitabu cha Danieli wakati tayari wameshachukuliwa mateka wako Babeli. Kwa hivyo tunaweza kusoma kitabu cha Danieli sasa. Sasa hawa watu wa Mungu walipochukuliwa mateka wakapelekwa Babeli, walienda Babeli wakaanza kupata majaribu. Haya majaribu ambayo yaliyopata hawa watu kutoka Babeli, walianza kupewa vyakula, walianza kupewa vyakula kwa sababu unajua Mungu ameweka utaratibu wa kula. Vyakula ambavyo unavyokula leo ndivyo vinafanya akili yako ifanye kazi kwa namna ambavyo ya vile vyakula utakavyokula. Na ndio Mungu ameweka utaratibu wa vyakula vyake, kwa sababu anajua utakapokula chakula alichokiweka Mungu, basi moja kwa moja kitakujenga akili yako, kitakufanya akili yako iweze kumtafakari Mungu vizuri. Lakini kosa la kwanza au mateso ya kwanza walianza kuyapata watu waliokuwa Babeli, watu wa Mungu walianza kupata mateso kwanza ya kupewa vyakula. Alafu jambo la pili, wakafundishwa elimu ya Wakaldayo. Jambo la pili, hebu kwanza nisaidie Danieli 1 mstari wake ni wa 8, mstari wake wa 7.
Basi katika hayo walikuwako baadhi ya wana wa Yuda,
Katika hao walikuwako baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria.
Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Mkuu wa watowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza,
Mkuu wa matowashi akamwita Danieli Belteshaza, Anania akamwita Shadraka
Anania akamwita Shadraka na Mishaeli akamwita Meshaki,
na Mishaeli akamwita
Azaria akamwita Abednego.
Azaria akamwita Abednego.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Kumbe Danieli alijua kwamba Mungu ameweka utaratibu wa vyakula, na akaona kuna vyakula ni najisi, mtu akila anakuwa najisi, na kuna vyakula ambavyo ukila vitakuwa safi. Pale walipokuwa katika mji wa Yerusalemu walikuwa wanakula vyakula safi, lakini alipoenda katika nchi ya Wakaldayo alifika akakutana na vyakula ambavyo Mungu hataki, yaani ni vyakula ambavyo ni najisi. Sasa hivi watu wanasema ya kwamba vyote vimeumbwa na Mungu, unaweza tu kula chochote kimeumbwa na Mungu, hakuna cha kukataliwa. Lakini Mungu ameumba vyote, akaweka utaratibu wa vyakula, namna ya kula. Kwa hivyo hawa hawakula vyakula hivyo, kwa sababu unajua tu Mungu hataki. Wakutana na changamoto hiyo. Jambo la pili, wakakutana na ibada ya sanamu. Wakakutana na ibada ya sanamu. Hebu nisaidie kitabu cha Danieli 3. Danieli 3 anzia mstari wake wa kwanza. Jambo la kwanza walikutana na chakula, lakini chakula walipokataa, waliomba wapewe mtama na maji tu wanywe, lakini walipopewa vyakula hivyo viliwaimarisha vizuri na wakaonekana wema zaidi, wakaonekana uzuri mbele ya mfalme. Jambo la pili, walikutana na ibada ya sanamu. Yerusalemu palikuwa hapana ibada ya sanamu, lakini kule walienda kuamrishwa waabudu sanamu. Hebu soma.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu,
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanja wa Dura,
ndiyo, akaisimamisha katika uwanja wa Dura,
wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu wa kukusanya waamiri na manaibu, maliwali, makazi, watunza hazina, mawaziri, mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyesimamisha.
na maliwali, ndiyo, ndiyo, Tupe habari.
Ndipo waamiri na manaibu na waliwali na makazi, watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua sanamu ile mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
Ndiyo, ndiyo,
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Nebukadneza aliyosimamisha.
Nebukadneza aliyosimamisha.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa dunia yote na taifa na lugha, mumeamuriwa hivi,
enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda
wakati mtakaposikia sauti ya panga na filimbi na kinubi na zeze na santuri,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri, zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
ndiyo, na kufanya nini? Kwa hivyo hiyo ikawa ni mateso ambayo wamekutana nayo watu wa Mungu. Lakini tunapozungumza hapo, walikuwa wako Babeli. Sasa changamoto ambayo Mungu ambayo alipatana nayo na Mungu alisema nao kwa namna gani? Tuone sasa huo nabii unawakilisha nini? Msemaji, niendelee Danieli 2:1.
Niko
Tuangalie hii sanamu sasa.
anasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza mfalme wa Babeli,
Anasemaje? Hata mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza mfalme wa Babeli,
Nebukadneza aliota ndoto
Nebukadneza akaota ndoto na roho yake ikafadhaika,
na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
usingizi wake ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga
Ndipo Nebukadneza akatoa amri, akawaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo
na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza ndoto ile.
wapate kumweleza ndoto ile.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto, roho yangu imefadhaika,
Mfalme akamwambia, nimeota ndoto, roho yangu imefadhaika,
hata niijue tafsiri yake.
Hata niijue tafsiri
Yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme
Wakaldayo wakamwambia mfalme,
kwa lugha ya Kiebrania, e mfalme uishi milele,
ee mfalme uishi milele,
tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Mfalme Nebukadneza akajibu akasema, Akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka,
Akasemaje? Akawaambiaje? Neno lenyewe limeniondoka,
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
mtakatwa vipande vipande vipande,
mutakatwa vipande vipande.
Na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Yaani mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Tunapozungumzia waganga na wachawi sasa hivi tunazungumzia manabii wa uongo, tutaweka hapo, tutaweka na wachungaji wa uongo, tutaweka hapo. Hawa waliitwa na mfalme kwa sababu siku zote wamekuwa unaenda kutafsiri ndoto za watu, unaenda kumwambia mchungaji au unamwambia nabii wako uongo ya kwamba nimeota ndoto, anakwambia umeotaje, unamwelezea, alafu anakuambia tafsiri. Lakini ndoto ambayo Mungu aliiweka kwa Nebukadneza hakuna mtu ambaye aliweza kuitafsiri, kwa sababu Nebukadneza alipewa ndoto alafu akaondolewa. Kwa hivyo akabaki kujua ni ndoto ndoto, lakini nimesahau. Sasa akawaita manabii wa uongo, akawaita wachawi, watu ambao walikuwa wanaheshimika katika serikali yake Nebukadneza. Akawaambia nimeota ndoto na nimesahau, mnipe, mniambie nimeotaje na mnipe tafsiri. Hebu nisaidie 12. 12 anasemaje?
Danieli 2:12 anasema, basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Akawa na hasira nyingi, Akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Basi ile amri ikatangazwa, hao wenye hekima walikuwa na karibu na kuuawa.
Ile amri ikatangazwa, Hao wenye hekima walikuwa ni karibu na kuuawa.
Watu wakatafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Kwa hivyo kuna wale manabii ambao ni wa uongo, wao baada ya kushindwa kutafsiri ndoto wakatangaziwa kuuawa. Walipotangaziwa kuuawa, wakasema kuna manabii wengine, kuna manabii wengine wapo huko, tukawaite ili tuuawe pamoja. Lakini walipoitwa kabla hajatangaziwa kuuawa, hawakusema kwamba kuna wengine. Endelea na andiko.
Inasema, ndipo Danieli kwa busara na hadhari ya akajibu, na hadhari akajibu, Arioko akida wa mawaziri na mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
Na Azaria na Hadhari Alitoka kwa ule wenye hekima wa Babeli.
Alijibu akamwambia Arioko,
Akajibu akamwambia Arioko,
akida walinzi wake wa mfalme, mbona amri hii mfalme ni kali namna hii?
Ndiyo.
Inaendelea kusema, Ndipo Arioko akamwambia Danieli
Anasemaje? Ndipo Arioko akamwambia Danieli
habari ile. Basi Danieli akaingia,
Danieli nabii wa kweli wa Mungu akaingia kwa mfalme akamwambiaje mfalme?
Akamwomba mfalme ampe muda, kisha naye atamwonyesha mfalme tafsiri yake.
Danieli akamwambia mfalme, nipatie muda nami nitakuonyesha tafsiri, nitakuonyesha ndoto uliota na nitakupa tafsiri.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake,
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake,
akawapasha habari Anania,
akawapasha habari Anania,
Mishaeli, Azaria na wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu,
na wale wenzake wote watatu, ili waombe rehema kwa Mungu,
naye Mungu wa mbinguni awape ile siri.
Naye Mungu wa mbinguni awape siri.
Siri hiyo kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wale wenye hekima. Inaendelea kusema, Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi usiku.
Anasemaje? Ndipo Danieli Akafunuliwa siri ile katika njozi wakati wa usiku.
Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni,
Danieli akamshukuru Mungu wa mbinguni, Akajibu akasemaje?
akajibu akisema, Na lihimidiwe jina la Mungu wa milele na milele,
Na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
hekima na uweza wake,
hekima na uwezo wake.
Yeye hubadili majira na nyakati,
Yeye hubadili majira na nyakati,
huuzuru ufalme na kuwamilikisha wafalme.
Hebu nisomee anzia hiyo ni ngapi nimesoma?
20.
20. Hebu soma 25.
Inasema, nianze 24.
Ehe.
Basi Danieli akaenda kwa Arioko
Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme ili kuangamiza wenye hekima wa Babeli, si ndio?
aliyewekwa kwa mfalme ili kuangamiza. Ndiyo, alikwenda kumwambia hivi, usiangamize wenye hekima ya Babeli,
Ehe. Akamwambiaje? Usiwaangamize wenye hekima wa Babeli,
niingize mimi mbele ya mfalme,
niingize mimi mbele ya mfalme,
nami nitamjulisha tafsiri ya ile ndoto.
nami nitamjulisha tafsiri ya ile ndoto.
Basi Danieli, ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda
Basi Danieli, ehe, ndiyo, akamwambiaje? Nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda
waliohamishwa atakayemjulisha mfalme tafsiri.
waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Mfalme akajibu
Mfalme akajibu
akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto na kunijulisha tafsiri yake?
akamwambiaje? Je, ndiyo.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme,
Akasemaje? Ile siri aliyouliza mfalme,
wenye hekima hawawezi kuifunua,
wenye hekima hawawezi kuifunua siri hiyo, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri,
wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha Nebukadneza
naye amemjulisha Nebukadneza.
mambo ambayo yatakayokuwa halafu.
Kwa hivyo Nebukadneza alionyesha mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Nebukadneza alionyesha mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Sasa hebu niende pale ambapo anatafsiri, anampa ndoto.
Inasema, wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako
Ndiyo, wewe ni mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako
ya mambo yatakayokuwa halafu,
ya mambo yatakayokuwa halafu, na wewe Mungu afunuaye siri
na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa,
amekujulisha mambo yatakayokuwa.
lakini mimi sikufunuliwa siri hii
Lakini mimi Danieli sikufunuliwa siri hii kwa hekima iwayo yote
kwa hekima iwayo yote niliyo nayo inayozidi watu wengine
niliyonayo iliyowazidi watu wengine wote walio hai,
walio hai, lakini kusudi mfalme afunuliwe tafsiri,
lakini kusudi mfalme afunuliwe tafasiri,
nawe uweze kujua mawazo yaliyoko moyoni mwako.
nawe uweze kujua mawazo yaliyoko moyoni mwako.
Kisha Danieli akamjulisha mfalme,
Kisha Danieli akamjulisha mfalme, wewe e mfalme.
wewe mfalme uliona na tazama,
Sasa hapa ngoja nikae hivi muone. Anasema sasa, mwangalie hii sanamu. Anasema wewe e mfalme, uliona na tazama
uliona na tazama sanamu kubwa sana.
sanamu kubwa sana.
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana,
Sanamu hiyo ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake ulikuwa mwingi sana.
ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Na sanamu hii kichwa chake
Na sanamu hii kichwa chake
kilikuwa kichwa cha dhahabu safi,
kilikuwa kichwa cha dhahabu safi,
kifua chake na mikono yake
kifua chake na mikono yake ni fedha,
ni fedha, na tumbo na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake chuma, na nyayo za miguu yake
na tumbo na viuno vyake ni vya shaba, na miguu yake ni ya chuma. Hasa nyayo za miguu yake ni nusu chuma na nusu udongo.
nusu chuma nusu udongo, nusu udongo.
Ehe.
Nawe ukaona ukatazama,
Nawe nikaona natazama, hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, ndiyo,
hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nawe jiwe hilo likaupiga sanamu miguu yake
likaipiga sanamu miguu yake
iliyokuwa nusu chuma nusu udongo,
iliyokuwa nusu chuma na nusu udongo.
ikavunjika vipande vipande.
Sanamu hiyo ikavunjika vipande vipande, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na dhahabu
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na fedha na dhahabu vilivunja vyote vipande vipande,
vikavunjwa vyote vipande vipande,
pamoja vikawa makapi
pamoja vyote vikawa kama makapi
ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
kama viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Upepo ukapeperusha hata pasionekane mahali pake.
Upepo ukaipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Na lile jiwe lililopiga ile sanamu
Na lile jiwe lililopiga sanamu hiyo
likawa kubwa sana, likaijaza dunia yote.
likawa kubwa sana. Kwa hivyo hili jiwe lilipiga sanamu hii, niende kwenye tafasiri. Hili jiwe lilipiga sanamu hii Lilipoipiga sanamu hii ikaiondoa, na baada ya kuondoa jiwe hili likawa kubwa likaijaza dunia yote.
Sasa inasema
Sasa hapa jiwe ni kitu gani na hii sanamu inamaanisha nini? Endelea na andiko.
Anasema mbele, hii ndiyo ile ndoto na tafsiri ya nitaihubiri mbele yako, ee mfalme.
Ndiyo, hii ndiyo ile ndoto na tafasiri yake nitakayohubiri mbele yako, ee Nebukadneza mfalme.
Wewe mfalme, huu mfalme wa wafalme,
Wewe ee mfalme, wewe mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme,
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme, uwezo na nguvu na utukufu,
uweza na nguvu na utukufu, na kila wakaapo wanadamu na wanyama wote wa kondeni,
na kila wakapo wanadamu na wanyama wote wa kondeni, ndege wa angani, amewaweka mikononi mwako,
ndege wa angani, amewaweka wote mikononi mwako,
naye amekumilikisha juu ya hao wote.
naye amekumilikisha juu ya dunia yote.
Wewe ukichwa kile cha dhahabu.
Kwa hivyo, kumbe hii sanamu inazungumzia habari za ufalme, zinazungumzia habari za ufalme. Hii kichwa cha dhahabu ni ufalme wa Babeli ambao ulikuwa unaongozwa na Nebukadneza, mfalme wa Babeli. Kwa sababu ni ufalme, unaelezea ufalme. Hii kichwa ni kichwa cha dhahabu ambacho alikuwa anaongoza Nebukadneza. Ehe, kifua ni nini?
Inaendelea kusema, na baada ya zama zako
Na baada ya ufalme huo Babeli
utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote,
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote, na ufalme wa nne
na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda,
kwa maana chuma huvuta vitu vyote na kuvishinda,
na kama chuma kisetavyo
na kama vile chuma kisetavyo vitu vyote,
vitu vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
ndivyo itakavyovunjavunja na kuseta.
Na kama ulivyoona zile hizo nyayo za miguu ya vidole vyake
Na kama ulivyoona zile nyayo za miguu yake na vidole vyake, ehe,
na vidole vyake kuwa nusu chuma nusu udongo wa mfinyanzi
huu ikiwa nusu chuma na nusu udongo,
na nusu chuma, ule ufalme utakuwa ufalme uliogawanyika,
ehe. Kwa hivyo ufalme huu utakuwa ni ufalme ambao umegawanyika, na lakini ndani ya ufalme hizi
lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma,
zitakuwako nguvu za chuma.
kama vile ulivyoona kile chuma
Kama ulivyoona kile chuma
kimegawanyika na udongo wa matope,
kimegawanyika na udongo wa matope,
na kama vidole vyake ulivyoona na nyayo zake
na kama ulivyoona vidole vyake na nyayo zake,
kuwa nusu chuma nusu udongo,
kumbe ikiwa nusu chuma na nusu udongo.
kadhalika ufalme ule
Kadhalika ufalme huo
utakuwa nusu yake una nguvu
utakuwa nusu yake una nguvu.
na nusu yake umevunjika.
Ehe,
Na kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika na udongo wa matope, watajichanganya na nafsi zao
ulivyoona kile chuma, ndio wanazichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu.
kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana.
Soma 44.
Inasema, na katika siku za wafalme hao
Na katika siku za wafalme hawa Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme.
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Kwa hivyo hapa hii sanamu inazungumzia ufalme. Ukiona kuna kichwa cha dhahabu, huu ni ufalme wa Babeli ulitawaliwa na Nebukadneza. Ukiona hii kifua na mikono hii, huu ni ufalme wa pili ambao ulikuwa ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Unapoona hii shaba, huu ni ufalme wa tatu ambao ulikuwa ni ufalme wa Wayunani. Sasa hii ndoto na huu ufalme wa nne, huu ufalme wa nne ni ufalme wa Kirumi ambao ufalme huu unafananishwa na chuma, lakini aliona jiwe likitoka mlimani bila kazi ya mikono, likaipiga sanamu hii na kuiondoa kabisa, na likawa kubwa, likaujaza mlima, likaijaza dunia yote. Sasa jiwe ni kitu gani? Jiwe ni kitu gani, msomaji?
Niko
Nisaidie kitabu, nisaidie kitabu cha Matendo, Matendo 4 mstari wake wa 10.
haleluya.
Matendo 4 mstari wake wa 10. Jiwe ni nini? Huu ni ufalme. Jiwe ni kitu gani? Matendo 4:10.
Anasema,
Anasemaje?
jueni nyinyi nyote
Jueni ninyi nyote.
Na watu wote.
Imeshajaji au ni nini? Hapa tumeona kwamba hizi ni falme zote. Sasa jiwe ni kitu gani? Soma Matendo 4:10.
Anasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli kuwa
Ehe. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kwamba kwa jina la Yesu ehe, ambao ninyi mlimsulubisha
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu,
na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo
kwa jina hilo mtu huyu amesimama hali mzima mbele yenu,
mtu huyo amesimama hadi mzima mbele yenu.
naye ndiye lile jiwe Yesu Kristo.
Kumbe jiwe ni nani? Kumbe jiwe ni nani? Kwa hivyo kama jiwe ni Yesu, baada ya falme hizi Mungu aliosimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Wacha sasa tuangalie, maana hiyo ilikuwa ni ndoto ya Nebukadneza. Hapa pana ndoto ya Nebukadneza na hapa pana njozi ya Danieli. Hiyo kamera iko vizuri hapa eh? Sasa hapa hii ni njozi ya Danieli, naomba tukaiangalie njozi ya Danieli, maana maelezo ya hapa, ufunuo hapa na ufunuo hapa ni mmoja tu, lakini huyu kaotesha sanamu, huyu kawekewa wanyama. Sasa acha tukaangalie hawa wanyama sasa. Niende Danieli 7, Danieli 7 anzia mstari wake wa kwanza, tuangalie hawa wanyama sasa, maana hii ni njozi ya Danieli na hii ni njozi ya Nebukadneza. Danieli 7:1.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, ndipo Danieli aliona ndoto
ndipo Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake, akaiandika ndoto.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Ehe.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama,
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wakubwa wale wanne
Ndipo wanyama wakubwa walio wanne.
wakatoka baharini.
Yaani Danieli alilala akaonyeshwa ndoto, upepo zilivuma juu ya bahari kubwa. Yaani aliona ndoto akaona bahari na juu yake upepo ulivuma, na upepo ulivuma mara nne. Yaani kila upepo utakapovuma anatoka simba, upepo ukavuma akatoka dubu, upepo ukavuma akatoka simba, na upepo ukavuma akatoka mnyama huyu. Sasa hebu niendelee, endelee na andiko, endelee na andiko.
Inasema inasema ndipo wanyama wakubwa wale wanne
Ndiyo. Ehe. Ndipo wanyama wakubwa walio wanne.
wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Ehe.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa ana mabawa ya tai.
Nikatazama hata mbawa zake zikaputuka manyoya.
Nikatazama hata mbawa zake zikaputuka manyoya.
Akainuliwa katika nchi,
Akainuliwa katika nchi,
akasimamishwa juu kwa miguu yake miwili kama mwanadamu,
akasimamishwa kwa miguu yake miwili kama mwanadamu,
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa ya mbavu ilikuwamo mitatu ya mbavu
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake.
Ehe.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Wakamwambiaje? Inuka ule nyama tele.
Kisha nikatazama, kumbe mnyama mwingine kama chui,
Kisha nikatazama mnyama mwingine kama chui,
naye juu ya mgongo wake
na alikuwa na mabawa manne.
kama ya ndege.
Ndiyo.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Mnyama alikuwa na vichwa vinne.
akapewa mamlaka.
Akapewa nini? Yule mnyama
Baadaye
baadaye nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
naye alikuwa na meno ya chuma.
kubwa sana.
Ndiyo.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Alikula na kuvunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Naye alikuwa na pembe 10.
Naye alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama,
Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ni ndogo,
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Na tazama, katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Ehe, katika pembe hiyo ndogo palikuwa pana macho kama macho ya mwanadamu
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na kinywa kilichokuwa kinena maneno ya makufuru au maneno makuu. Sasa Danieli alionyesha wanyama wanne. Kila upepo ukivuma anatoka mnyama, kila upepo ukivuma anatoka mnyama. Sasa huyu mnyama wa kwanza ni ufalme gani? Hebu nisaidie Yeremia 4 mstari wake wa 7. Yeremia 4 mstari wake wa 7. Huu maana hizi pia ni ufalme, hizi pia zinaonyesha ni ufalme. Ni ufalme. Mungu anatumia mifano. Ukisoma Hosea 12:12:10 utaona Mungu anatumia mifano kuwaelezea watu habari za unabii kwa kutumia picha kama hizi.
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa watumishi wa manabii nimetumia mifano
Nami nimeongeza maono na kwa utumishi wa manabii. Kwa hivyo hawa ni Mungu anatumia mifano.
kabisa.
Mungu anatumia mifano kuelezea watu mambo, sio kana kwamba Mungu amechora hivi au kuambia kuna simba na dubu kana kwamba amekosea. Hapana, anawaeleza watu kwa sababu Mungu anatumia mifano.
Yeremia anasema simba ametoka katika kichaka chake, ndiye angamizaye mataifa.
Anasemaje? Simba ametoka katika kichaka chake, ndiye aangamizaye mataifa.
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake,
Ehe, ametoka katika mahali pake
ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa,
ili aifanye nchi yake kuwa ukiwa.
miji yako ifanye maganjo maganjo.
Ehe, ifanye magana. Hebu soma 13.
13 anasema tazama, atapanda juu kama mawingu, na magari yake ya vita yatakuwa kama kisulisuli, farasi zake ni wepesi kuliko tai, kuliko tai.
Ehe, tazama, atapanda juu kama mawingu na magari yake ya vita. Ehe, farasi ni wepesi kuliko taa. Huu ni ufalme wa Babeli. Huu ni ufalme wa Babeli. Katika hii sanamu ufalme wa Babeli uliwakilishwa na kichwa cha dhahabu, lakini katika Danieli anaonyesha ni simba mwenye mabawa ambao ni ufalme wa Babeli. Huu ufalme unaofuata ni ufalme ambao umefananishwa na dubu, ni ufalme wa Medi na Waajemi, ufalme wa pili. Ufalme wa tatu uliofananishwa na huyu chui mwenye mabawa manne kama ya ndege na vichwa vinne ni ufalme wa Wayunani. Sasa falme hizi hatuwezi kuziongelea sana kwa sababu hatupo ndani. Sasa ufalme ambao tupo, huu ufalme ni ufalme wa Kirumi ambao ndio ufalme wa nne ambao ndio sasa tupo. Na baada ya ufalme huu kuisha, utakuja ufalme mwingine ambao ni wa Yesu Kristo. Huo ni ufalme ambao hautaisha kabisa. Sasa kwa sababu Mungu ametuambia hawa wanyama, ametumia mifano kutuelezea habari za wanyama hawa. Sasa hawa wanyama wanawakilisha nini? Msomaji, nisaidie Danieli 7:17.
Niko inasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Ehe. Wanyama hawa wakubwa walio wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ati kumbe wanyama ni nini?
Wafalme, ufalme
Kumbe wanyama ni ufalme. Sasa kuna wafalme watakaotokea duniani ambao ni falme zitakuwa ni nne. Tangu mwanzo Mungu alishasema falme zitatokea nne duniani, ndio dunia ifikie mwisho, ndio dunia ifike mwisho.
kabisa.
Na baada ya ufalme huu ambao huu ufalme wa kwanza ulipita, wa pili ukapita, wa tatu ukapita, sasa tuko hapa katika ufalme huu ambao ni ufalme wa Kirumi, nao unakwenda kuisha, uko karibu kuisha. Na baada ya ufalme huu utakuja ufalme wa Yesu Kristo. Huu ufalme ambao unaonekana umetokea baharini, huyu mnyama anatoka baharini na ana pembe 10, ana pembe 10. Sasa hizo pembe ni nini? Maana huyu mnyama ni ufalme. Hizo pembe ni kitu gani? Hebu nisaidie Danieli 7:24.
Na habari ya zile pembe 10,
Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huu wa Kirumi wataondoka wafalme 10.
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Umeona sasa? Kwa hivyo hizi pembe nazo ni wafalme, hizi pembe ni wafalme.
wafalme,
Sasa wafalme, hebu endelea na andiko.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Na mwingine ataondoka baada ya hao,
Nao watakuwa mbali na hao wa kwanza,
Naye atakuwa mbali na wafalme wote 10 wa kwanza.
Na atawashusha wafalme watatu.
Kwa hivyo ulikuona pembe hizi tatu zimekatika. Hawa ni wafalme watatu wameondolewa baada ya ufalme huu mdogo kuingia. Ulipoingia ufalme huu mdogo, huyu aliwashusha wafalme watatu. Kwa hivyo uliona pembe tatu zimevunjika katika pembe 10 baada ya huyu kuonekana, huyu aliwashusha tatu, hao wafalme watatu. Aliwashusha kwa sababu gani? Aliwashusha kwa sababu huyu alipoinuka ufalme huu alihitaji kuwa hawa wote wafalme 10 wawe chini yake, yaani awatawale wote hawa. Lakini hawa watatu walikuwa kinyume chake, kile walikuwa kinyume cha huyu hii nchi ndogo hii, ufalme mdogo. Ndipo ufalme mdogo ukapiga vita hizi nchi tatu, ikaziondoa. Kwa hivyo huu ufalme, hebu nisome Danieli 7:23.
Inasema 7:23 anasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Anasemaje? Akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
utakuwa kuwa mbali na falme zile zote,
utakaokuwa mbali na zile falme zote, nao utakula dunia yote
nao watakula dunia yote na kuukanyaga na kuvunja vipande vipande.
na kukanyaga na kuvunja vipande vipande. Kwa hivyo huu ufalme ambao umeonyeshwa katika mnyama huyu wa nne ni ufalme wa nne ambao utatokea duniani na utakula dunia yote na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Danieli aliona ndoto hiyo. Sasa huu ufalme tumesema ni wa Kirumi. Danieli aliona wanyama hawa watatu. Danieli alionyeshwa wanyama hawa, lakini alipoona hawa watatu hakuwa na shida. Hakuwa na shida alipoona hawa wanyama watatu. Lakini alipoona mnyama huyu wa nne huyu, alipoona mnyama huyu, hebu nisaidie Danieli 8:27. 8:27 Danieli. Alipoona hawa hakuwa na shida sana. Ingawa hawa wafalme hawa katika huu ufalme kulikuwa kuna mateso waliowapata Wakristo. Akina Danieli walipata mateso, kusujudia sanamu, kulisha vyakula ambavyo ni najisi, hapa kuwekwa katika matundu ya simba, walichomwa kwenye matundu, walichomwa moto hapo, lakini hawakuungua. Sasa hakuwa na shida hapo, ila alipoona ufalme huu wa nne ndipo palipokuwa pana shida. Hebu soma andiko.
Anasema, na mimi Danieli nikazimia, nikaugua siku kadha wa kadha,
Na mimi Danieli nikazimia, nikaugua siku kadha wa kadha.
Kisha nikaondoka nikafanya shughuli za mfalme.
Kwa hivyo Danieli anasema alipoona ufalme huu wa nne, anasema alizimia siku kadha wa kadha. Kwa sababu gani Danieli alizimia? Hebu soma Danieli 7:25.
Inasema, inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Anasemaje? Huyu mfalme atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Huyu mfalme ataazimu kubadili majira na sheria,
nao watatiwa mikononi mwake
nao watu wa Mungu watatiwa mikononi mwake kwa nyakati na nyakati mbili.
kwa nyakati na nyakati mbili Na nusu wakati.
Danieli alipoona hiyo, watu wa Mungu wakitiwa mikononi mwa huyu kwa nyakati na nyakati mbili na nusu wakati, Danieli anasema alipoona alizimia. Kwa nini? Katika ufalme huu Danieli aliona ya kwamba hapa Yesu anazaliwa. Yesu anazaliwa hapa katika ufalme huu. Na baada ya Yesu kuzaliwa akiwa mdogo anatafutwa uawe. Kwa nini? Kwa sababu ilisemekana amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Na katika ufalme huu wa Kirumi alikuwa akitawala mfalme alikuwa anaitwa nani? Saidie Mathayo 2:16.
Anasema katika 2:16 kitabu cha Mathayo, ndipo Herode Wa Kirumi.
Herode alikuwa mfalme wa Kirumi. Herode alikuwa ni mfalme wa Kirumi wakati Yesu amezaliwa katika ufalme huu wa Kirumi. Herode aliposikia, mamajusi walienda pale kwa Herode wakamwambia, tumekuja kumwona mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Herode akamwambia mamajusi, enendeni mkamwangalie, kisha nirudie ili na mimi niende nikamsujudie. Lakini lengo la Herode ilikuwa ni kumuua.
Ndio Mungu akawaambia mamajusi katika njozi, msirudi katika njia ile, shikeni njia nyingine muende. Herode alipoona hawajarudi, akaona ya kwamba amedhihakiwa. Endelea na andiko.
Inasema alipoona amedhihakiwa na wale mamajusi
Ehe. Alipoona amedhihakiwa na wale mamajusi, akaghadhabika sana,
akaghadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume
akatuma watu wakaua watoto wote wanaume waliokuwa huko Yerusalemu, ehe, na viungani mwake, ehe,
waliokuwa huko Yerusalemu, Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyohakikisha kwa wale wa majusi.
tangu wenye miaka 2 na waliopungua. Ehe, ndiyo.
Inasema ndipo ilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema,
Ehe, ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi.
sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akalilia watoto wake,
Raheli akawalilia watoto wake
asikubali kufarijiwa kwa sababu hawako.
kwa sababu. Kwa hivyo Danieli aliona mnyama huyu pia anaanza kutenda watu wa Mungu. Danieli anasema alizimia siku kadha wa kadha. Akamwona nabii Yohana akitiwa gerezani. Hebu nisaidie Luka, nisaidie Luka 4:19 nadhani.
Anasema
Ehe, 4:18 au nisaidie 14:10 Mathayo, anzia 9. Yohana alikamatwa na Herode akawekwa gerezani, na alipowekwa gerezani Herode akatuma mtu. Hebu soma andiko.
Inasema naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe.
Naye mfalme, ehe, kwa ajili ya viapo vya Herode, ndiyo, ehe, akatuma mtu.
Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani.
Katika ufalme huu wa Kirumi, Yesu alitafutwa akiwa mdogo. Alipokimbizwa Misri, akamwona Yohana. Yohana alimkemea Herode, akamwambia Herode, si halali wewe Herode kuwa na mke wa ndugu yako. Maana Herode alikuwa ni mfalme, akachukua mke wa ndugu yake. Alipokaribiwa na Yohana, akamchukua Yohana akamweka gerezani, kisha akamkata kichwa. Hapo akaona Danieli akaona maono ya mnyama huyu, anasema roho yake ikazimia. Stefano akapigwa mawe katika ufalme huu. Stefano alipigwa mawe katika ufalme huu wa Kirumi. Sasa katika falme hizi, katika hizi falme ambazo aliziona Danieli, Yohana, yule Yohana mwanafunzi wa Yesu, Yohana aliyekuwa katika kisiwa cha Patmo, aliyekuwa katika kisiwa cha Patmo, naye akapewa maono. Nadhani hii picha ya nyuma ipo ina hii. Hebu basi tuangalie picha ya huyu, tuondoe kwanza ya huyu hapa. Yohana alipewa naye maono, akaonyeshwa mnyama, akaonyeshwa wanyama. Sasa wacha tuangalie hao wanyama kama ile ule wimbo uko wapi? Tukate kabisa, tukate ile pale chapo. Au nafunguka haraka hiyo. Nataka tuende taratibu tu. Danieli alionyeshwa wanyama wanne. Kama alionyeshwa wanyama wanne, Danieli alionyeshwa wanyama wanne, akaonyeshwa mnyama ambaye ana pembe 10 na ana pembe moja ambayo ilizuka yenye macho kama mwanadamu na kinywa kenye maneno makufuru. Hapa watu wa Mungu wakateseka. Lakini Yohana naye alionyeshwa mnyama, alionyeshwa mnyama mmoja. Msomaji, hebu sasa nisaidie kitabu cha Ufunuo Yohana 13 mstari wake ni wa kwanza.
Niko 13.
Safi.
Inasema kisha nikaona mnyama akitoka baharini,
Anasemaje? Hiyo kamera inaangalia hapo. Kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Yohana naye alionyeshwa mnyama naye akiwa anatoka baharini.
kisha nikaona mnyama akitoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Ehe, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Ehe, na juu ya vichwa vyake, ndiyo.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, Na miguu yake ndiyo, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Kwa hivyo Yohana aliona mnyama naye akitoka baharini, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, alikuwa na miguu ya dubu na ana kichwa cha simba. Lakini Danieli alionyeshwa mnyama mmoja mmoja. Danieli alionyeshwa simba akiwa mzima, Danieli alionyeshwa chui akiwa mzima, Danieli alionyeshwa dubu akiwa mzima, na alionyeshwa mnyama mwenye pembe 10 akiwa mzima. Lakini wanyama hao wote wamewekwa katika mnyama mmoja aliyeonyeshwa Yohana wa kisiwa cha Patmo. Wa kisiwa cha Patmo. Tutaenda haraka kidogo kwa sababu ya muda, si ndio? Sasa huyu mnyama alionyeshwa Yohana. Huyu mnyama alionyeshwa Yohana, naye tunaweza kuona ya kwamba anakuja kumbeba mwanamke. Anakuja kumbeba mwanamke. Sasa huyu mwanamke, hebu nisaidie Danieli 7, Danieli 17. Huyu mnyama tunaona anakuja kubeba mwanamke. Sasa maandiko tuangalie na huyu mwanamke ni nani? Tuangalie na huyu mwanamke ni nani?
Inasema katika Danieli 7:17, anasema wanyama hao wakubwa wanne.
Ehe. Anasemaje? Ehe, Danieli na Yohana, saidia Ufunuo Yohana 17. 17, Yohana 17.
Inasema 17:3, akanichukua katika roho ya jangwani,
3 wewe. Akanichukua katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke huyo alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo
kilichojaa na machukizo na machafu ya usherati wake.
na machafu ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi.
Na katika kipaji cha uso wake ati nani? Ehe, mama wa makahaba. Huyu alikuwa na jina la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Alikuwa ameketi juu ya huyu mnyama, na mnyama huyu amepewa nguvu zake na kiti cha enzi na yule joka. Joka ambaye ni huyu. Hiyo kamera inaona? Hiyo kamera inaona huyu joka? Huyu joka amempa mnyama huyu nguvu zake. Huyu mnyama amepewa nguvu na huyu joka. Sasa huyu joka ni nani? Nisaidie 12:9 Ufunuo.
Anasema, inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, na Shetani, Ibilisi na Shetani,
Anasemaje? Yule joka akatupwa, yule mkubwa, joka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani. Kumbe joka ni nani? Sasa Shetani akampa mnyama huyu nguvu zake na kiti chake cha enzi.
na uwezo mwingi.
Na tumesema mnyama huyu, mnyama anawakilisha ufalme. Kwa hivyo ufalme wa Kirumi umepewa nguvu zake kutoka kwa Shetani. Shetani ameupa ufalme huu wa Kirumi nguvu na kiti cha enzi. Tunapozungumza leo katika dunia hii kuna viti vya enzi viwili, cha huyu mnyama na cha huyu joka, si ndivyo?
Kabisa.
Nisaidie kitabu cha Ufunuo 2:13.
Na pajoka hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani
Anasema na pajoka hapo kumbe kiti cha enzi cha Shetani kipo duniani.
kipo duniani.
Kwa hivyo huyu akampa kiti cha enzi mnyama huu.
Mnyama huyo.
Hebu nisaidie hapo 13:2 Ufunuo.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, kinywa chake kama kinywa cha simba.
na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Kwa hivyo kuna kiti cha enzi cha mnyama na kiti cha enzi cha huyu joka katika dunia hii. Kuna viti vya enzi viwili. Na mbinguni napo kuna viti vingapi? Nisaidie 22:1 Ufunuo. 22:1 Ufunuo. Shetani yeye anafanyaga tu kopi.
Kabisa.
Anafanya kopi. Mbinguni kuna viti vya enzi vingapi?
Viwili.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
Kisha kanionyesha mto wa maji, wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu, Kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana.
na cha mwana kondoo. Kondoo.
Kwa hivyo mbinguni kuna viti vya enzi vingapi?
Viwili.
Duniani kuna viti vya enzi vingapi?
Viwili.
Kiti cha enzi cha joka na cha mnyama.
Na cha mnyama.
Mbinguni kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha yeye Cha mwana kondoo, viti viwili.
Na cha mwana kondoo.
Sasa huyu mnyama amekuja kumbeba mwanamke. Katika Biblia kuna wanawake wawili unavyoona hapa. Kuna mwanamke safi na kuna mwanamke kahaba. Sasa hawa wanawake, mwanamke katika unabii anawakilisha nini? Nisaidie Waefeso. Waefeso 5:25.
Efeso 5:25 inasema, anasema Paulo, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Anasemaje? Enyi waume, wapendeni wake zenu Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hapa tunaambiwa ya kwamba habari za kumpenda mwanamke kama Kristo alivyolipenda kanisa, lakini hazungumzii habari ya mwanamke kama huyu, hazungumzii habari ya mwanamke kama anavyoonekana katika picha.
Kabisa.
Huu ni mfano, maana Mungu anazungumza na watu kwa mifano.
Kabisa.
Sasa huyu mwanamke tunapoambiwa tumpende mwanamke kama Kristo alivyolipenda kanisa, maana yake ni nini? Hebu soma 32 hapo hapo.
Anasema siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ya kumpenda mwanamke kama Kristo alivyolipenda kanisa, siri hiyo ni kubwa.
ila mimi nawanena habari ya Kristo na kanisa.
Kwa hivyo kumbe anazungumzia kanisa.
Kanisa.
Huyu mnyama ni ufalme, huyu mwanamke ni kanisa anapozungumza.
Kabisa.
Kwa hiyo ufalme wa Kirumi ukafungua ukaweka kanisa, ili kanisa lipo juu, ili kanisa lipo juu ya mnyama, yaani lipo juu ya ufalme. Ufalme wa Kirumi ndio kuna kanisa, kanisa la Kirumi lililoko hapo. Unapoona hii dhahabu amepamba kwa dhahabu, inaonyesha utajiri wa hili kanisa. Hakuna kanisa tajiri kama hili duniani. Sasa hili kanisa limeitwa kahaba. Huyu mwanamke ameitwa kahaba na ana kikombe cha dhahabu kina machafu ya uasherati wake. Sasa huyu mwanamke akienda kufanya uasherati, ule uchafu anaweka kwenye kikombe, na akishaweka kwenye kikombe anawapa watu wanywe. Ndio wameelewa sasa hivi, hata maandiko hawataki kuelewa. Ukimwambia Sabato ni Mungu ameiweka, wanakuambia ilishakuisha. Wanakubali amri zote, lakini amri za Mungu hawataki. Amri nyingine hawataki, wanachagua amri kwa sababu ya huu uchafu. Wamelewa kwa mafundisho yanapatikana kwenye kikombe cha huyu kahaba. Sasa huyu mwanamke anakuwa kahaba. Ili mwanamke awe kahaba anatakiwa afanye nini kibiblia ndo aonekane kuwa kahaba? Tomashi, nisaidie Ezekieli.
Niko
Ezekieli 16
16 14 inasema
32, 16:32, kitabu cha Ezekieli
16:32 inasema, mke wa mtu azinie
anasemaje? Mke wa mtu azinie.
akaribishe wageni badala ya mumewe.
Kwa hivyo ukiona mwanamke ameacha kukaa na mume wake akawafuata wanaume wengine, huyo ndio mwanamke anaitwa mwanamke kahaba, kwa sababu ana mume wake na anaenda kufanya mambo mengine, anachana na mume wake anawafuata watu wengine. Sasa kwa sababu ni mama wa makahaba, ana watoto, si ndio?
Kabisa.
Sasa hao watoto hawawezi kuwa watakatifu, maana ameitwa Babeli mama wa makahaba. Hawa watoto wake wana tabia gani? Soma 44 hapo kwa Ezekieli.
Inasema kila mtu atatumia mithali hii kinyume chako akisema,
Kila mwenye kutumia mithali atatumia mithali hii kinyume chako akisema,
kama mama ya mtu alivyo
kama mama ya mtu alivyo.
ndivyo alivyo binti yake.
Kwa hivyo ukimwona mama kahaba ujue na mtoto naye kahaba.
Kahaba.
Kwa hivyo ukiona kanisa, maana hapa tunazungumzia kanisa sasa. Ukiona ni kanisa kahaba, ujue lina watoto nao ni makahaba.
Makahaba.
Tunazungumzia kanisa, hatuzungumzii mwanamke kama huyu mwanamke wa kawaida. Yaani tumeona kwamba mwanamke ile kahaba ni lazima aachane na mume wake aende kudili na wanaume wengine. Huyo ndio anaitwa mwanamke kahaba. Sasa hili kanisa lina mafundisho Limeitwa kahaba kwa sababu linachukua mafundisho. Huu uchafu ni mafundisho ambayo hayapatikani kwa Mungu, na kama hayapatikani kwa Mungu, yanawapa watu wengine, nao wanayafanya, wanakunywa uchafu huo, wanafuata mafundisho hayo. Kwa hivyo huyu anakuwa ni mama na wale wengine wanakuwa ni watoto wake, wanakunywa uchafu ulioko humo, mafundisho ya Babeli. Na ndio Mungu anasema, hebu nisaidie 18:4 Ufunuo.
Inasema 18:4 inasema, kisha nikasikia sauti mbinguni ikisema,
Anasemaje? Anasemaje? Kisha nikasikia sauti mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu,
tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake.
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
Mungu anawaambia watu wasije wakaingia katika kanisa hili. Wakati Yerusalemu ilipokuwa imezungukwa, Yesu aliwaambia mkiona Yerusalemu imezungukwa na majeshi, ilimjua ya kwamba uharibifu umekaribia. Ndipo waliopo katika Uyahudi walioko ndani watoke, na wale ambao hawajaingia wasije wakaingia. Sasa katika kanisa hili karibu linakwenda kuanguka. Nisaidie 14:9 Ufunuo 14 nadhani 10.
Inasema 14.
Malaika watatu.
Inasema, kisha nikasikia sauti
Ndiyo. Kisha nikasikia sauti.
ya malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akisema,
Soma malaika wa pili 9 nadhani.
inasema, kisha malaika mwingine anapiga akafuata akisema,
Malaika wa pili akafuata akisema.
umeanguka, umeanguka Babeli,
Kwa hivyo kuna Babeli, huyu ni Babeli mkuu, mama wa makahaba. Sasa hii Babeli inaanguka. Mungu akasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Kwa hivyo Babeli iko na dhambi, na kama ina dhambi, Mungu anasema tokeni kwake, msije mkashiriki dhambi zake. Hili ni kanisa la Kirumi. Sasa hili ni kanisa, wacha tuangalie ni kitu gani ambacho hili kanisa inafanya, si ndio?
kwenye kikombe.
Ehe. Maanake haya machafu ya washiriki wake. Sasa nisaidie Danieli 7:25.
Inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Anasemaje? Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataadhimu kubadili majira na sheria
Ataadhimu kubadili majira na nini?
na sheria.
Kwa hivyo huyu amebadilisha sheria za Mungu, akabadilisha na majira ya Mungu. Leo watu wanakwenda kwenye majira yenye mfumo wa 66, namba isiyo na ukamilifu ya shetani. Wanakwenda kwenye mfumo huo kwa sababu wamekubali kunywa mvinyo huu wa huyu mwanamke. Kwa hivyo huyu amebadilisha majira, kabadilisha na sheria. Sheria kazibadilisha kwa namna gani? Nisaidie hiyo katekisimu. Hiyo katekisimu nifungulie zile amri. Kabadilisha sheria kwa namna gani? Biblia ina sheria. Fungua na hizo kwenye Biblia tuende sambamba. Tuonyeshe kwamba amri zimebadilishwa namna gani. Kutoka 20 anzia mstari wa 3. Kwenye Biblia, tutajia amri kwenye Biblia kwanza. Amri ya kwanza inasemaje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Ya pili, ya tatu,
usitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani.
ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Hiyo ni amri za kwenye Biblia, si ndio?
Kabisa.
Sasa kwa sababu hebu nisaidie 14, 12 Ufunuo.
Inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na nini? Kwa hivyo kumbe watakatifu ni kuzishika amri za Mungu na imani ya yeye.
Za Mungu ya Yesu.
Sasa ukibadilisha sheria ya Mungu utakuwa mtakatifu?
Hapana.
Nisaidie katekisimu hizo amri hapo. Amri ya kwanza inasemaje?
Wanasema amri 10 ni zipi?
Ya kwanza,
Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Ya pili,
Ya pili, usitaje bure jina la Bwana Mungu.
Na kwenye Biblia ya pili inasemaje?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kumbe usijifanyie sanamu ya kuchora.
Ya kuchonga kabisa.
Ndio amri ya pili, si ndio? Kwenye katekisimu hiyo amri ipo?
Imeng'olewa, amebadilisha.
Si haipo? Kwa hivyo katika amri 10 wameondoa ngapi?
Moja.
Nisaidie Yakobo 2:10.
Inasema, Kwa maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote,
Ndiyo, kwa maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote, ya yote.
Kwa nini?
Kwa maana yeye alisema usizini, pia alisema usiibe, usiibe,
Yeye aliyesema usizini, yeye aliyesema usizini. Kwa hivyo yeye aliyesema mimi ni Bwana Mungu wako ndiye aliyesema usifanye sanamu ya kuchora.
ya kuchonga,
Kwa hivyo wewe umekuwa na Mungu mmoja, lakini umechonga sanamu, umekuwa mvunja sheria.
kuvunja sheria.
Nisaidie amri ya nne kwenye Biblia Kutoka 27:8 anasemaje?
Inasema nne, inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Kwenye katekisimu
Inasema wao ya nne huku waheshimu baba yako na mama yako.
imekuwa ya nne hiyo.
Kwa nne.
Hebu nisaidie ya 10 kwenye katekisimu, ya 9 na ya 10.
Ya 10 inasema, ya 9 inaanza kusema usitamani mke mwenzako, alafu ameweka mke tu mume, tunaweza tukatamani.
Usitamani mke wa mwenzako. Ya 10 nasemaje?
Usitamani mali ya wenzako, ya wenzako.
Usitamani mali ya mwenzako. Kwa hivyo amri za kutamani kwenye katekisimu ni ngapi?
Mbili tu,
Na kwenye Biblia amri za kutamani ni ngapi?
moja.
Kwa nini kwenye Biblia ile ya kutamani moja, kwenye hiki kitabu cha katekisimu ziwe mbili? Kwa sababu wameiondoa amri ya pili, usijifanyie sanamu. Ndio naona kuna masanamu yamejaa, wengine mpaka wanavaa mashingoni. Wamechonga sanamu wakaziweka kanisani. Mungu anasema usichonge sanamu, wao wameamua kuiondoa na amri, maana wakichonga hakuna makatazo kwao. Kwa hivyo kama hakuna makatazo, basi wanachonga sanamu. Lakini Mungu akasema usichonge sanamu. Walipoondoa amri ya pili zikabaki 9. Lakini hao ni wajanja, wakajua kwamba amri za Mungu ni 10. Wakachukua amri ya 10 wakaigawa mara mbili, ipatikane ya 9, ipatikane na ya 10.
10.
Kwa hivyo amri ya kutamani mke wakaiondoa hiyo peke yake, alafu ya kutamani mali wakaiweka hiyo peke yake, ipatikane ya 9 na ya 10.
Biblia inakuwa jumla zilikuwa 11.
Kama ungeweka na ile sanamu zingekuwa 11, lakini sasa wamebadilisha. Sasa kwa sababu wakazibadilisha sheria za Mungu, hizo sheria za Mungu, wacha niwaambie, amri za Mungu zinapatikana ibada ndani. Ukiziweka amri 10 zilizoko ndani ya Biblia, Mungu ameweka ibada yake katika amri ya 4. Lakini shetani alisema atakiinua kiti chake. Hebu nisaidie Isaya. Nisaidie Isaya 14:12. Isaya 14:12. Shetani alisema atakiinua kiti chake akiipeleke kanisani ili apate ibada. Sasa anapataje ibada? Ni kuzibadilisha sheria za Mungu. Wakati yani, mfano nitumie mfano wa kidunia. Unajua, ukiwa umeweka bomba yako imenyooka, alafu akaja jirani yako akachukua bomba akaenda kuweka pale kwenye bomba yako akatoboa akaweka, maji yanapokuja yanakwenda kwa jirani yako na yanakwenda kwako kidogo. Kwa hivyo shetani akaicross zile sheria za Mungu, akapindisha kwenye ibada pale ili na yeye apate ibada, maana alisema atainua kiti chake akipeleke kanisani. Hebu soma andiko.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
ewe nyota wa asubuhi, nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za nani?
kuliko nyota za Mungu, za Mungu, nami nitaketi katika mlima mkutano
Kwa hivyo akasema ataketi juu ya mlima mkutano.
wa mkutano.
Huo mlima wa mkutano ni kitu gani? Nisaidie Waebrania 12:22.
Anasema bali nyinyi mmeufikiria mlima Sayuni
Bali ninyi mwaufikiria mlima Sayuni
na mji wa Mungu aliye hai,
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na malaika elfu nyingi,
Yerusalemu wa mbinguni, na malaika elfu nyingi, mkutano mkuu, kanisa la wazaliwa wa kwanza
mkutano mkuu. Kwa hivyo mkutano mkuu, kanisa la wazaliwa kwa Shetani akasema atakiinua kiti chake akipeleke kwenye kanisa la wazaliwa kwa
wa kwanza, ataketi katika mlima mkutano.
katika kanisa la Mungu. Sasa akishaketi hapo anapata ibada, ibada anapelekewa hapo. Ukishika sheria za Mungu zilizoko kwenye Biblia hautaweza kumwabudu shetani.
Lakini ukishika amri zilizopo kwenye hii katekisimu, ukishika amri hiyo, amri zilizoko hapo, wewe unamwabudu shetani moja kwa moja. Kwa sababu gani? Amezibadilisha amri za Mungu kuanzia ya kwanza mpaka ya nne, ambapo hizo amri zina mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Shetani akaona hivyo, kwa sababu mahusiano ya yeye na Mungu, akajiweka hapo, kwa maana naye anataka kuabudiwa. Akabadilisha amri ya kwanza, akavunja amri ya kwanza ambayo anasema usiwe na miungu mingine, akamweka Mungu wa utatu. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wao wakachonga sanamu. Ya tatu nasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sasa hapa wamemweka utatu, wakamwita mtakatifu, na aliye mtakatifu ni Mungu peke yake. Hapa amri ya pili usichonge sanamu, wao wakachonga sanamu, alafu baadaye wanaliita jina la Mungu hapo, na wanajua kabisa Mungu hapatani na masanamu, wanaliita jina la Mungu bure, wakavunja. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Lakini amri hiyo ya nne kwanza wakaibadilisha maneno, wakasema shika kitakatifu siku ya Bwana. Na ndio leo ukimwona mtu wanasali siku ya Jumapili ukamwambia Sabato ni lini, anakuambia ni siku yoyote tu, kwa sababu lile neno la amri halisemi Sabato kwao, linasema shika taratibu siku ya Bwana. Kwa hivyo shetani akabadilisha. Mungu anaabudiwa katika siku ya saba, lakini yeye akabadilisha akaweka siku ya kwanza, siku ya bustani ya katekista.
Niko
Hiyo bustani ya katekista hapo, fungua ukurasa wa 74. Tuone sasa siku ambayo huyu mnyama kanisa hili lilibadilisha siku ya Mungu ya kupata ibada, ya ibada akaweka ya kwake ili apate ibada hapo. Na tuzungumzi hivi kana kwamba watu wote wanaosali katika kanisa la Roma au makanisa ya Jumapili kana kwamba hao hakuna watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu wapo humo. Wewe tutaonyesha vile Mungu anawaita. Hebu soma hiyo bustani ya katekista ukurasa wa 74.
Kwenye katika simu namalizia kusema, wanasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Walipovunja amri ya Sabato, ukurasa wa 74, hiyo bustani ya katekista.
Nimepata. Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa wanadamu, kama vile mwenyewe alipopumzika siku ya saba, ikawa siku maalum kwa wanadamu kusali
Ehe, Mungu alitenga siku ya saba, ndiyo, kama vile mwenyewe, ehe, ikawa siku maalum kwa wanadamu kusali.
na kumwabudu Mungu.
Kumbe siku ya saba Mungu aliweka wanadamu wasali na kumwabudu Mungu.
Mungu. Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa.
Ehe. Sasa hao waliobadilisha ni akina nani? Waliobadilisha ni akina nani? Ni utawala huu wa Kirumi. Kuna mfalme alikuwa katika utawala huu wa Kirumi. Alipokuwa katika utawala huu akabadilisha siku ya Mungu ya kufanya ibada. Shetani akapewa siku ya kufanyia ibada. Soma andiko msomaji.
Wanasema kwa nini tunasali Jumapili sio Sabato?
Wanasemaje? Kwa nini tunasali Jumapili na si Sabato?
Wanasema kihistoria tunaelewa kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana
Ehe. Kihistoria tunaelewa ya kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana, ehe, kama walivyozoea Wayahudi, hasa ndiyo
Jumamosi walipozoea Wayahudi, hasa Wakristo waliotoka katika dini ya Kiyahudi.
Wakristo waliotoka katika dini ya Kiyahudi.
Ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321
Ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321
Mfalme Konstantino Mfalme Konstantino Mfalme Konstantino wa Kirumi alipotangaza rasmi ya kwamba
ati nani? Ati nani? Alikuwa ni mtawala wa Kirumi. Ehe, alipotangaza rasmi ya kwamba ati nini?
Jumapili Jumapili iwe siku ya Bwana,
Ehe, kumbe alitangaza Jumapili iwe siku ya Bwana.
Wakristo wapumzike na kusali.
Ehe,
Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi.
ya makanisa. Kwa hivyo siku ya Jumapili iliwekwa na Konstantini aliyekuwa mtawala wa Waroma. Mtawala wa Waroma alipokuwa Konstantini akabadilisha siku ya Mungu, akasema Jumapili ndio iwe siku ya kupumzika na watu wafanye ibada. Lakini Mungu aliweka siku ya saba watu wafanye ibada. Sasa wewe utamfuata mwanadamu au Mungu? Utamfuata mwanadamu au Mungu? Kwa hivyo shetani akapata siku yake ya kufanyia ibada katika siku ya kwanza, maana alisema atakwenda kinyume chake aliye juu, Anabadilisha sheria za Mungu. Akishabadilisha sheria za Mungu, anapata ibada hapo hapo ndani. Sasa majira akayabadilishaje? Maana alisema atabadilisha majira na sheria. Majira akabadilishaje? Nisaidie Mwanzo 1:5.
Inasema,
Anasemaje? Mwanzo 1:5.
anasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Anasemaje? Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni. Ehe. Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza jioni, ila siku ya shetani inaanza saa ngapi?
Jioni
Saa 6 usiku.
kwa manane.
Kwa hivyo ikifika saa 6, saa ya huyu inabadilika. Saa yake inaanza saa 6, inaisha saa 6 usiku. Lakini saa ya hapa, saa ya Mungu inaanza saa 12 jioni na inamalizika saa 12 jioni. Kama sasa saa hizi ni Sabato, ilishaingia tayari, maana muda umekwenda. Kwa hivyo kanisa la Mungu hapa, kanisa la Mungu sheria yake inatunzwa na majira yake yanatunzwa. Ikifika saa 12 siku inaisha na inabadilika. Hapa saa 6 usiku ndipo siku inaisha na ndipo inapoanzia. Wakasoma hata ukisoma saa inasoma saa 1 asubuhi inaandika 7, si ndio?
Kabisa.
Ikiandika 7 ukimuuliza mtu, si anasema ni saa 1?
Anasema saa moja.
Ukimuuliza kwa nini iandike 7 useme saa 1, anasemaje?
Saa ya kizungu.
Kuna Kiingereza gani au kuna nchi gani yenye Kiingereza ambacho eti 7 inakuwa 1 au 7 inakuwa 1, inakuwa ni Kiingereza nchi gani?
Hakuna.
Hiyo ni Babeli.
Babeli.
Kwa hivyo si saa ikisema saa 1 lazima iandike 1. Ikiandika 7 ni kwa sababu shetani amesema atakwenda kinyume chake aliye wapi?
Aliye juu.
Kwa hivyo 7 ukitoa kwa 1 inabaki ngapi?
Sita.
Ikifika saa 2 asubuhi zinaandika 8.
Kabisa.
Ukimuuliza mtu anasema ni masaa ya Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Saa 8 ukitoa 2 Saa 3 zinaandika 9.
Sita. Kabisa.
9 ukitoa 3 ni ngapi?
Sita.
Mstari na kwenye mfumo 6 6.
Sita sita sita.
Ikifika saa 6 usiku na saa nayo inabadilika pale.
Na wanarukaga mwaka hapo.
Wanamalizia pale saa 6 usiku. Wameshaharibiwa na akili kabisa. Huyu mnyama alisema atakwenda kinyume chake aliye juu. Huyu mnyama na anapewa nguvu zake kutoka kwa joka. Sasa kuna huyu mnyama mwingine hapo. Tuendelee naye, si ndio? Tuendelee naye au tutaanza kuendelea na mnyama huyu. Kuna huyu mnyama, hebu msome tu, tumweke peni. Tutaendelea kuendelea naye 11, 13, 11 Ufunuo.
Inasema
13, 11 Ufunuo.
13:11 Ufunuo anasema kisha nikaona mnyama mwingine
Anasema ehe, kisha nikaona mnyama mwingine ehe, naye alikuwa na pembe mbili, ndiyo.
akipanda juu katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano mwana kondoo, akanena kama joka.
Kwa hivyo kuna mnyama mwingine katika Ufunuo. Yohana alipomwona mnyama huyu akitoka baharini, baadaye akamwona mnyama mwingine. Tutakuja kumfunua mnyama huyu ni nani na huyu anafanyaje kazi pamoja na huyu, maana aliwaona wote wawili, na hao wote wawili ni watoto wa baba mmoja na wanafanya kazi kwa pamoja. Tutakuja kuona, na mimi naomba niishie hapo. Hii ni masaa ya Sabato. Tunawakaribisha watu wote asubuhi katika siku ya Sabato, kusanyiko la Dar es Salaam. Tunawakaribisha watu wote ambao mnatufuatilia, tujumuike pamoja, na hapo tutakuwa na mafundisho zaidi ya haya. Hapa tumeenda haraka tu, lakini tungeenda polepole tungeweza kufunua kimoja baada ya kingine, ila tumeenda haraka haraka kwa sababu tu ya muda. Kwa hivyo tunawakaribisha watu wote katika kusanyiko, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, asubuhi na mapema, muda ni saa 2 kamili tunakuwa tumeshafika hapa kanisani kwa ajili ya kuanza ibada. Kwa hivyo ninawashukuru kwa kututazama, niwakaribishe wote ili tujumuike pamoja katika ibada, kwa sababu tulianza kwa kusali na tukamaliza na kusali. Ukiwa na maswali utaweka kwenye comment hapo, tutakujibu tu. Basi tufunge kwa sababu muda umekwenda sana. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako njema. Tunasema asante hata kwa kipindi hichi ambacho tumeweza kukuhubiri, tukawafunua wanyama hawa, ingawa tumewafunua kwa kiasi, basi tunakuomba utujalie wakati mwingine tuweze kufundisha Kwa hali ya juu zaidi. Tunakuomba ufungue akili za watu wako ili tupate kuelewa unabii huu, tupate kuelewa unabii huu vyema zaidi. Tunakuomba utubariki tutokapo sasa kuelekea majumbani, utulinde, tuepushe na ajali za barabarani, na ikikupendeza asubuhi, basi turudi tena hapa kwa ajili ya kufanya ibada yako katika siku takatifu, siku ya Sabato ambayo umeweka wanadamu wote wapumzike na kukufanyia ibada wewe Mungu. Tunasema asante kwa sababu upendo wako mkubwa ambao umetupatia siku zote, umetujalia kuwa na afya njema, umetujalia kuwa na afya ambayo kuna wengine sasa wako hospitalini, lakini wako wanaumwa na wengine wamelala katika usingizi wa mauti. Sisi umetupatia kibali, tuko wazima, basi tumeingia shambani mwako kwa ajili ya kufanya kazi yako. Basi utupatie nguvu ya Roho Mtakatifu wako na utujalie kwa neema yako na neno lako uliweke katika mioyo yetu, tukapate kukutangaza jina lako na kulisifu jina lako. Tunakuomba utubariki sote, bariki na ndugu wote ambao watajiandaa kwa ajili ya kuja ibada siku ya leo asubuhi. Naomba uandae ili kusudi tufike wote hapa, wala kusiwe na kizuizi cha kuwazuia wasifike. Tunakuomba wape nguvu na afya iliyo njema ili tujumuike wote kwa pamoja. Tunakuomba wote kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Basi Mungu awabariki.